Na ni wakati Khalid alipowakamata mateka Malik ibn Nuwaira na wapiganaji wengine. Khalid alipowakamata mateka watu hawa, inasemekana kwamba Khalid aliamrisha wauawe. Katika riwaya moja, wauawe kwa maksudi mateka hao, kwa sababu alihisi kwamba wana vitimbi, akahisi kwamba hawana ukweli katika nyoyo zao na labda wataendelea kuwa na uadui dhidi ya Waislamu. Faamara bidhirbi a'naqihim, akaamrisha wapigwe shingo zao. Riwaya ya pili inatuambia kwamba Khalid hakutoa oda hiyo kwa saraha, bali aliwaambia baadhi ya wanajeshi wake, adfiu asrakum. Maana yake wakati ule ulikuwa ni wakati wa baridi kali. Sasa akataka kuwaambia wapeni mateka wenu vifaa ambavyo vitawafanya wapate joto, baridi isiwapate. Kwa hiyo kilima cha adfiu kwa lugha ya watu wa pale ni kuwamaliza kabisa. Banu Kinana waliposikia habari adfiu, wakaona moja kwa moja hii ni amri ya kuwakata shingo zao, wakawakata shingo zao. Kumbe Khalid alikuwa akakusudia vingine na wao wamefahamu vingine kwa ulimi wao, kwa sababu kuna lugha aina mbalimbali za Kiarabu. Kama sisi Waswahili, watu wengine misemo yao inakuwa matusi, kwa wengine inakuwa ni kumfurahisha mtu au labda kumsifu. Sasa na Waarabu vile vile ziko ndimi tofauti tofauti. Khalid ibn al-Walid iliposikilikana kwamba ametoa amri hiyo, walikuja baadhi ya sahaba kwa Abu Bakri kumshtaki. Aliposhtakiwa Umar alihamaki akasema, a'zilhu Abu Bakri, kama chief advisor wako na kushauri umuuzulu Khalid aondoke katika imara, uongozi wa jeshi ambalo limetumwa. Hii ilikuwa katika ghazwa zile za Murtadin. Auzuliwe Khalid asibakie tena katika uongozi. Sayyiduna Abu Bakr akasema, la ya Umar, inna Khalid taawala fa akhta. Khalid hakukusudia kufanya makosa hayo, isipokuwa ametaawal akakosea. Yani alijitahidi katika jambo akakosea, na mwenye kujitahidi katika jambo Mwenyezi Mungu anampa ujira mara mbili kama atapata. Kama atakosea atakuwa anapata ujira wa kujitahidi kwake tu. Kwa hiyo Khalid hajafanya makosa. Laqad akhtaa ba'da an taawwal, amekusudia kujitahidi kutaka kusuluhisha jambo akakosea, na lazima mtu mara nyingine anateleza. Kwa hiyo Khalid hajakusudia. Sasa lililo kubwa zaidi lililowapelekea wengine wakahamaki zaidi ni kwamba alipouawa Malik ibn Nuwaira, baada ya muda Sayyiduna Khalid alimuoa mkewe Malik ibn Nuwaira. Sasa watu wakazidi kujiuliza, iwe vipi? Omar kazidi kukasirika, akamwambia Khalid muuzulu, Abu Bakri auzuliwe Khalid. Abu Bakri akasema, wallahi ma kuntu liurjia as-sayfa alladhi sallahu Allahu wa rasuluhu. Anamwambia Khalid kaitwa jina la Saifullahi al-Maslul, yani upanga wa Mwenyezi Mungu uliotolewa katika kava yake kwa ajili ya vita, ndo Saifullahi al-Maslul. Sasa upanga ule Mwenyezi Mungu na mtume wake wameutoa katika kava yake, unanitaka mimi ewe Omar niurudishe katika kava ile? Wallahi sifanyi hivyo. Mimi nakuambia irfa lisanak, uondoe ulimi wako an Khalid, usije ukamfikiria vibaya Khalid. Akamwacha pale pale, kaendelea Khalid kuwa kiongozi wa jeshi. Sasa Khalid ibn al-Walid alikuwa bado yuko katika ardhi ya Fursi, na Sayyiduna Abu Bakri amemweka Said ibn Khalid katika upande wa ardhi ya Rum. Na Waroma walipohisi kwamba hatari inawanyemelea wao baada ya Wafursi, walitaka kuingia katika mji huu kabla hawajaingiliwa wao.
Ikawa Said ibn Khalid kaekwa pale kama ngao, sio kwa ajili ya vita. Wanapotaka kukusudia kuingia Madina na kuingia katika ardhi ya Waislamu, yeye atakuwa ngao ya kuwarudisha nyuma kama askari pale. Lakini Abu Bakri akamwambia usipigane vita mpaka nitakapotoa amri. Kwa hiyo Said ibn Khalid akawa kazi yake kuliregesha jeshi tu ambalo linakusudia ubaya kwa Waislamu. Baada ya muda, makafiri wa Rome walipanga njama kuingia katika mahali walipokuwa Said ibn Khalid na jeshi lake la Kiislamu wameweka kambi yao pale. Said ibn Khalid akapata habari kwamba jamaa wanataka kutuvamia. Kwa hiyo kabla hawajafanya vile, akawavamia yeye katika majumba yao na akapigana vita. Ndo baadaye akapeleka barua kwa Abu Bakr, akamwambia Abu Bakr, najua kwamba umeniambia nisipigane ila kwa amri yako, lakini innal qauma aradu an yahzimu, watu walitaka kutumaliza, aradu an yankabu alaina, walitaka kutuvamia, faqataltuhum, ndio maana nikawapiga vita. Kwa hiyo usije ukaniona kwamba nimevunja amri yako, niliona hatari iko nyuma ya migongo yetu, ikabidi nifanye hivyo. Abu Bakr akampelekea habari kwamba khairan ma faaltuhu, ulivyofanya ni sahihi. Alipopigana vita hivi Said ibn Khalid, ikabidi sasa Warumi waandae jeshi kubwa, na hapa ndipo ilipokuwa mwanzo wa vita vya Waislamu na Warumi. Jeshi liliandaliwa na Herakla ambaye wanamuita Hercules au tunamuita Harqala. Huyu ndo alikuwa adhimu ar-Rum, markazi yake ilikuwa kule Antakia, na Rome ni Jordan, Palestine, huko kote alikuwa kimiliki wao, Sham, Damascus, mpaka huko mashariki ya mbali. Sasa Sayyiduna Khalid ibn al-Walid alipokuwa yuko Fursi, Abu Bakri aliposikia kwamba Warumi wameandaa jeshi ambalo idadi yake ilikuwa ni 240,000, Sayyiduna Abu Bakri akaanza kulipeleka jeshi la Waislamu. Akaandaa majeshi kwa maamiri wanne, kamwambia Sayyiduna Amr ibn al-As taqaddam, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah taqaddam, Shurahbil ibn Hasana taqaddam, Yazid ibn Abi Sufyan taqaddam. Hizi ni nyota nne katika nyota za Waislamu waliokuwa ni simba katika vita vya makafiri. Akaandaa jeshi kwa Abu Ubaida na Amr ibn al-As na Yazid ibn Abi Sufyan na Shurahbil ibn Hasana, na kila mmoja akampa sehemu atakayoshukia, mwingine Palestine, mwingine Amman Jordan, mwingine Damashq, mwingine Hims. Waislamu wakataharak kuelekea ardhi ya Sham. Waislamu, nataka kukupeni mulahadhati kwamba hii Syria ndiyo ilikuwa sababu hapa Uislamu kuenea kuja Afrika, Uislamu kuenea kuingia Europe. Baada ya Waislamu kutulia katika ardhi ya Sham, ndipo wakaingia Janubi, Shamalul Afriqi, North Africa. Waliingia Maghrib na Tunis, wakaingia mpaka Misri, wakaingia mpaka Cyprus na Spain, kwa sababu ya kutamarkaz na kukaa katika ardhi ya Syria. Kwa hiyo mwanzo wa kuingia kwake ni hapa tunapopaelezea leo. Sayyiduna Abu Bakri akawapeleka watu 63,000. Kila tukitaja historia ya Waislamu na makafiri tunapata jeshi la makafiri lilikuwa kubwa mara mbili, tatu au nne zaidi yao. Vita vya Mu'ta walikuwa 200,000, Waislamu walikuwa 3,000 peke yake, 3,000. Leo tunapata kwamba 240,000 kwa 60,000. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akawapa khutba kama ada yake na kawaida yake, la tumathilu, kaliambia jeshi, wakati wa vita musikate kate maiti wale mtakaowaua vinyama vinyama kama wanavyofanya wao.
Waislamu walikuwa wanakatazwa wakiua wasikate sikio, pua na sehemu nyingine. Mtu kishauawa basi. Waonesha kwamba sisi tunavyomtukuza binadamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, hadithi inapokewa na Bazari radhiallahu anhu rahmatullahu alaihi, anasema marru qaumun bijanaza, walipita watu wamebeba jeneza migongoni mwao. Bwana Mtume akasimama, faqalu innaha jinazatu yahudiya, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, unasimamishwa na nini? Jeneza la Mayahudi tu hilo, alokufa Myahudi, yani maadui wa Waislamu. Bwana Mtume akasema, alaisat hiya nafsa, kwani Myahudi sio nafsi? Myahudi sio binadamu? Wanataka kuoneshwa watu kwamba sisi hatuna uadui na nafsi ya basharia, mpaka kama wao wanatupiga vita na kupiga akida yetu vita, lakini sisi ni wapenda amani kwa kila mmoja. Hakuna kwamba Muislamu anakulia anamchukia mtu fulani, la. Mwenyezi Mungu atuambia, la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku, utawapata watu waliokuwa na uadui mkubwa kwa waumini na Waislamu ni Mayahudi na mushirikina. Kisha akawasifu Masihiyin, akasema wao ni aqrabu mawaddatin, aqrabu almuslimina mawadda, ni watu wana mapenzi na Waislamu. Wale waliosema kwamba sisi ni Nasara, lakini wakawa na msimamo kama aliokuwa nao Sayyiduna Isa alayhi salam. Hapo Sayyiduna Khalid ibn al-Walid yuko Fursi, anapata barua, anaambiwa na Aba Bakr as-Siddiq, ligawanye jeshi ulilokuwa nalo kule Fursi, uchukue nusu yake uelekee nalo Syria, kwani viongozi wa jeshi nilowapeleka wamekuta kwamba idadi ya wanajeshi wa Kirumi ni kubwa, kwa hiyo peleka msaada wako kule. Khalid akaligawa jeshi lake kule Iraq sehemu mbili, akamweka Muthanna ibn al-Harith al-Shaybani na nusu ya jeshi, akachukua nusu ya jeshi akaelekea sasa Syria. Akajua Khalid kama nitakamata njia ya kawaida kwenda Syria, nikifika Waislamu wenzangu watakuwa wameshakufa, vita vimeisha. Akataka kutumia shortcut afike haraka kule. Herakla alikuwa ameshashuka katika uwanja unaitwa Yarmouk, na Yarmouk ni uwanja ambao mbele yake kuna njia narrow street ambayo walijificha Waislamu wakawa hawawezi kuingia, ni kama khandak mbele yao. Wakakaa miezi mitatu bila ya vita, wanatafuta njia ya kuingia tu katika vita hivi. Na ni vita vya Yarmuki ambavyo walihudhuria masahaba 100 waliohudhuria vita vya Badri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivyo ni vita walihudhuria nujumun min as-sahaba, nyota za masahaba wakubwa wakubwa, akiwemo Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam, akiwemo Sayyidina Ikrima ibn Abi Jahl, wakiwemo wengi miongoni mwa ashabul jalil ambao walikaa na Bwana Mtume Muhammad, na walihudhuria masahaba 1000 katika vita hivi. Yani sahaba tukizungumza ni kwamba ni wale watu waliomwamini Mtume na wakakaa naye wakamuona. Wengine walikuwa sio masahaba, yani ni watu ambao hawakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Khalid akaona bi ayi tariqin asluku Sham, niende Sham kupitia njia gani? Akawauliza wanajeshi wake, kuna mtu anajua shortcut hapa? Mwingine akamwambia ipo, lakini njia hiyo ina shida sana, na shida kubwa itakayowapata ni transport zenu mtakazozitumia. Ngamia hao mtakaowatumia kwenda zao Syria, itafika wakati watapata kiu, kwa sababu huko mnakokwenda hakuna maji. Maji yako katika njia hii unayojitenga nayo hii, ambayo ni njia rahisi. Kwa hiyo kama unataka kwenda katika njia ya shortcut ipo, utafika mapema, lakini wanyama wanaweza kufa njiani kwa kukosa maji hao. Khalid akakaa akatasawar, madha asa an afal, nitafanya njia gani? Lakini mfano wa Khalid alikuwa hashindwi na la kufanya.
Akasema, wako wapi ngamia waliokuwa madhaifu ambao wameandaliwa kwa ajili ya chakula cha wanajeshi? Katika jeshi kuna ngamia mahsusi, hawa mtachinja mtakula, hawa wengine itakuwa transport zenu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wameandaliwa kuchinjwa, Khalid akawachukua akawapeleka wakala majani mabichi. Majani mabichi yanatia kiu kali kwa ngamia. Anapokula majani yalikuwa yameshakauka, yani yamekauka, afwan, yamekauka, inakuwa ngamia anapata kiu ambayo haina mfano wake. Kwa hiyo wakala majani yalokauka, baadaye kiu ikawapata pale pale, akawapeleka mtoni, wakanwa maji mpaka wakajaza tanki zao ngamia. Walipozijaza matumbo yao, wakaanza mwendo kuelekea Syria. Sasa katikati yao ilikuwa anachinja ngamia kwa ajili ya chakula. Sasa wale vipando, wale ambao kiu imewapata, walikuwa wakinyweshwa maji yale yaliokuwa ndani ya matumbo wa ngamia wale walokunywa maji kwa wingi. Anapasua tumbo, anawanywesha maji. Ngamia sio kama sisi kwamba tunaona maji haya yanatoka kwa huyu ninywe mie. Wao wanyama tu wanakunywa maji, hata ukiyaona rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu, wanakunywa tu wao. Kwa hiyo matumbo ya ngamia hawa yakipasuliwa, maji yanachukuliwa, yananyweshwa vipando wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya vita. Angalia Khalid alivyokuwa ana akili ya vita, ndo akaitwa Saifullahi almaslul, upanga wa Mwenyezi Mungu. Na Mtume kamtangaza siku ya vita vya Mu'ta akisema, akhadha raya saifun min suyufi llahi almaslul, ameuchukua upanga sasa hivi, upanga wa Mwenyezi Mungu ulioandaliwa kwa vita. Khalid ibn al-Walid akijulikana kama Abu Sulaiman radhiyallahu anhu. Sayyiduna Khalid akafika Damashq, akafika Syria, yani mahali panapoitwa Yarmouk. Alipofika akawakuta Amr ibn al-As, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Shurahbil ibn Hasana, Yazid ibn Abi Sufyan, hawajui wafanye nini. Ni kama mfano wa nukta juu ya herufi ya nun mbele ya jeshi la Warumi, jeshi kubwa. Na wa Herakla alipoona vile akawaambia hawa, tukitaka tuwashinde kwa usahali, tufarikishe jeshi lao. Tulifanya jeshi lao mpaka likubali kupigana na sisi makundi makundi. Tusikubali kabisa jeshi lao lipigane na sisi likiwa pamoja. Likiwa pamoja litatupa tabu. Kwa hiyo tuwashughulishe kundi hili, tuwagawe makundi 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 makundi, baadaye tutawamaliza. Khalid ibn al-Walid alipokuja alikuta jeshi la Waislamu linapigana kwa nidhamu ya makundi makundi. Khalid akasema abadan, tusifanye hivyo. Pale pale kabadilisha jeshi, akalibadilisha, akasema nitaligawa jeshi makundi 38, watu wale 6,030. Sayyiduna Khalid akawagawa makundi makundi, katika kila kundi moja katika makundi 38 akawaweka watu 1000 na hivi na hivi, au wanazidi zaidi, yakawa makundi mengi kidogo. Kisha katika kila kundi akachagua watu, kiongozi na khatibu na muqri alquran na mtu mwenye kutoa mashairi na kuwahamasisha watu. Ikawa Abu Sufyani kachaguliwa kama khatibu aljaish, kazi yake kusimama akawa encourage watu kwa maneno mazuri na maneno ya Allah mpaka watu waingiwe na morali wa kufanya jihad, kwa sababu kuna watu wengine talkative, maneno yao ni makali, wanapozungumza linatoka ndani ya moyo linaingia kwenye moyo, mtu anafanya balaun hasana. Sasa Khalid akawapanga watu mahsus, kazi yao hiyo tu. Akampanga Abu Darda, kazi yake yeye kuja kuhukumu baadhi ya mambo yatakayotokea pale, akawa qadhi aljaish. Akampanga Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, kazi yake zikipatikana ghanima yeye atagawa ghanima. Akampa kila mmoja kazi yake. Alafu akasimama akahutubia, akasema, leo jamani ni siku kubwa, wala yanbaghi lana an naftakhira bishaiin, hakuna siku ya leo kwamba itafaa mtu kujifakhirisha na chochote. Leo ni panga zizungumze, ndimi zinyamaze. Vita vya Yarmuki, wanajeshi wote wakamsikiliza Khalid. Vita vikaanza baada ya miezi mitatu. Herakla alimtuma ndugu yake kwa ajili ya kuliongoza jeshi hili, na kabla ya vita Akaja bwana mmoja anaitwa Mahanu, akamwita Khalid, Khalid halumma ilayya, hebu njoo Khalid nikuulize, ma alladhi akhrajakum min biladikum, kitu gani kilichokutoeni katika miji yenu? Khalid alipofika pale anaulizwa swali, mbona mmekuja huku mnataka nini? Khalid akamwambia, kwani hujui tumetolewa na nini sisi? Yule akamwambia, ninajua. Ma akhrajakum illa aljuu, kilichokutoeni mijini kwetu ni njaa tu, mmekuja huku mnatafuta pesa. Fa inni sauti kulla rajulin minkum 10 dananir. Maana anaambia kila mmoja katika jeshi hili la watu 630,000, kabla ya kuja Khalid ilikuwa jeshi ni 630,000, alipokuja na zaidi likazidi kidogo. Akamwambia nitampa kila mmoja kati yenu dinar 10 wa kiswa wa amama, nitampa na nguo na kilemba, kwa sababu nyewe Waarabu napenda kujifunga vilemba. Nitampa na nguo na kilemba, watarjiuna ila buyutikum, mtarudi majumbani mwenu. Wasawfa tauduna fil ami almuqbil, kisha mwaka ujao muje tena tukupeni kama tulivyokupeni leo. Nyie mna njaa tu. Khalid akamwambia isma, sikiliza, la inna qaumun nuhibbu sharba ad-dima, akamwambia sisi ni watu tunapenda kunyonya, kunwa damu. Watu tunapenda kunwa damu, sisi tunapenda kuzinwa damu za watu. Walaqad balaghana, na tumepata habari huko tulikokuweko, anna ahla dam, kwamba damu tamu, damu Rum, ni damu yenu nyewe wa Rum, damu yenu ni damu tamu kuliko zote. Anamjibu alipomdhalilisha kwamba wao hawakutolewa isipokuwa wametolewa na njaa, kwa hiyo tuwape kila mmoja dinar, tuwape nguo na kilemba, watarjiuna ila buyutikum. Akamwambia la, nahnu qaumun nuhibbu shurba ad-dima, sisi ni watu tunapenda kunwa damu. Waqad balaghana anna ahla dima'in damu rum, na tumesikia habari kwamba damu zenu nyie ndo damu tamu kuliko damu zote. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzifuata damu zenu, hatuna haja ya nguo sisi. Alipoambiwa vile akahamaki, akaruka chini ya farasi, Khalid akammaliza. Bwana mwingine akamwita, anaitwa Georgia, akamwambia Khalid, taali ilayya, hebu njoo huku we Khalid, arjuka an tusaddiqni, na kuomba uniambie ukweli kwa haya nitakayokueleza. Fa inna alhurra la yakdhib abadan, kwa sababu mtu huri hasemi uongo. Akamwambia Khalid, madha turid, unataka nini? Akamwambia billahi alaik, hal anzala rabbukum ala rasulihi sayf fa'ataka iyah. Anamuuliza, hivi Mola wenu kateremsha upanga kwa mtume wenu, mtume wenu upanga ule akakupa wewe, ndio maana ukaitwa Saifullahi almaslul? Mbona kila jeshi likisimama mbele wewe unalimaliza tu? Kuna upanga umeteremka kutoka mbinguni ukapewa wewe? Khalid anamwambia la, mbe lima sumita saif Allah, mbona unaitwa upanga wa Mungu basi? Akaambia innaha da'watun da'a li Rasulullah, hiyo ni dua mtume wangu kaniombea akaniita Saifullahi almaslul, wa ana ashaddu almuslimina ala almushrikin, mimi hivi unavyoniona mkali wa Waislamu katika kuwapiga vita makafiri. Akamwambia sasa unataka nini? Akamwambia ad'uka an tuslim, na kuita usilimu. George akakubali, akamwambia kwanza nifundishe huo Uislamu. Akamfundisha, akamchukua, akamwambia twende kwenye hema langu, akamfundisha Uislamu. Baadaye akatawadha, akasali rakaa mbili. Angalia, wanafanya dawa ndani ya jeshi. Baadaye huyu bwana muda ule ule akapigana vita akiwa katika kundi la Waislamu na aliuawa siku hiyo. Kwa hiyo huyu ni shahidi ambaye siku hiyo hiyo ndo alislimu, na siku hiyo hiyo hakusali isipokuwa rakaa mbili tu zile za kuingia katika Uislamu za sunna, na kafa shahidi. Georgia. Sayyiduna Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu alipolipanga jeshi, vita vikaanza. Wanasema ulamau tarikh, fasakatat al-alsina wa nataqat as-suyuf, ndimi zikanyamaza, ikawa huoni isipokuwa ming'aro ya panga zinaboruka. Waislamu walipigana kufa na kupona.
Jeshi la Waislamu likawa linashindwa, linarudi nyuma mbele ya 240,000. Waislamu wakawa wamelemewa, mlemeo wa hali ya juu. Pale pale akasimama Ikrima ibnu Abi Jahal akasema, qataltu Rasulallah, mimi nilimpiga vita mtume wa Mungu katika vita vyote hivyo. Afa afiru lyaum, leo ndo nikimbie mimi wakati nasimamisha dini yake? Man yubayu ala almaut, nani atakayekuja kunivoti katika mfano katika jambo la kifo? Akaanza kuita watu, man yubayu ala almaut, nani anataka kuja kunipa mkono katika kufa? Wakabai watu 300 wakasema nubayuka ala almaut. Akatokea bwana mmoja anaitwa Harith ibn Hisham, ndugu yake Abu Jahl. Angalia, Abu Jahl na ndugu yake kafa shahidi katika vita hivi, Harithu ibn Hisham, kisha na Dhiraru ibn al-Azwar. Hawa wakatoka pamoja na Ikrima ibn Abi Jahl wakapigana vita havijaonekana mfano wao siku hiyo. Wakiangalia kulia kwao wanamuona Zubair ibn al-Awwam na upanga wake anakata vichwa vya Warumi kama majani ya mti. Watu wakapata ghera na tadhhiya, wakalipeleka mbali jeshi la Warumi. Wallahi, unaposoma historia ya Waislamu utakuta mambo unbelievable, ajabu. Utahisi kwamba hii ni propaganda tu, labda Waislamu wametunga kujitakia mubalagha. Wallahi, kama Bukhari alayhi rahmatullahi hajaandika na kupokea habari hizi, watu wasingeziamini. Lakini asahul kutubi baada alqurani wassunna kitabu al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Na ukifika utakuta katika Babi al-Maghazi Bukhari anakuelezea habari hizi. Imam Bukhari kazaliwa kipofu, na mama yake siku hiyo kaota ndoto, anamuona Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim anamwambia mama yake Imam Bukhari, inna Allaha radda ila ibniki albasar, Mwenyezi Mungu amempa mwanao macho bikathratu duaik, kwa wingi wa dua zako. Akiamka Bukhari anakuta macho yamerudi kama mtu wa kawaida. Bukhari kazaliwa katika mji unaitwa Bukhara, Turkistan, Afghanistan huko. Sayyiduna Bukhari alikuwa akienda kutafuta elimu, wenzake wote wana mabuku yao wanakwenda wanaandika, sababu inasema elimu inatafutwa kwa kuandika, ma hufidha far wa ma kutiba qar. Lakini huyu alikuwa genius, akienda pamoja na wenzake, wenzake wanadawin, yeye anamsikiliza mwalimu tu, wanaondoka. Siku 16 zikafika hajaandika kitu. Wakamuuliza, ya Bukhari, lima la taktub kama naktub, mbona uandiki kama tunavyoandika? Bukhari akamwambia, kwani nyinyi mnafikiria kwamba mimi nimesahau? A'ridu alayya ma katabtum, hebu fungueni mlivyoviandika. Wakafungua buku lao kutoka safha ula, ukurasa wa kwanza. Bukhari akaanza kuzisoma hadithi walizoziandika kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Wanasema fakunna nusahihu kitabana, tukawa tunasahihisha tulivyoandika sisi biqiraati al-Bukhari, kwa vile anavyosoma Bukhari. Mpaka ikawa vitabu kama kwamba kashika yeye, kumbe vitabu wanavyo wao. Wale wakasema basi basi usiandike. Wanasahihisha kisomo chao walichoandika kwa kisomo cha Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Na alikuwa haandiki hadithi mpaka asali salatu al-istikhara, amwombe Mungu, ombe ya Rabbi, kama hii hadithi ni miongoni mwa zile hadithi watu walizoziweka maudhui na mardudi na munkar, ya Rabbi nioneshe. Imam Bukhari akishaona katika istikhara ndo anaiandika hadithi. Kwa hiyo kitabu cha Bukhari kilichokuwa kinaitwa Sahihul Bukhari ni asahul kutub, na ukisoma utakuta Babul Maghazi anaelezea vita vya Yarmouk na namna jeshi la Waislamu lilivyowaangusha vichwa vya Warumi kama majani ya mti, namna vilivyokuwa vinapukutika. Waislamu walipobai katika kifo, Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahl akaanguka chini kwa majeraha mengi. Sayyidina Dhirar ibn al-Asad ibn al-Azwar, Sayyiduna Harith ibn Hisham, wote wakaanguka chini. Na hapa ndipo kilipopokewa kile kisa maarufu, kwa sababu wanawake wa Kiislamu siku hiyo walipigana vita na wao kuwasaidia wanaume wa Kiislamu. Wanawake pia wakatoka na panga zao. Wanawake walikuwa mashujaa. Sayyida Safia mkewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku Mtume amewahifadhi Waislamu katika pango ili makafiri wasiwaone, wanawake na watoto wamehifadhiwa pale, kisha amemweka Hassan ibn Thabit katika mlango.
Hassan ibn Thabit alikuwa haingii katika vita, yeye ulimi wake ndio ulikuwa silaha kubwa. Basi kuna makafiri wakapanga njama, wakasema jamani, tumtie wasiwasi Muhammad, twende katika pango ambalo kahifadhi watoto wadogo na wanawake, tuwatoe tuwaue. Wakapanga, lakini mtumeni mtu mmoja akatizame na kuchungua, kama hakuna mtu twende, pengine kuna watu wamewekwa askari kule. Wakenda wakafanya uchunguzi. Sasa walipokuwa wanafanya uchunguzi, Sayyida Safia akamuona mmoja anakuja, na Sayyida Aisha walikuwa pale na wanawake wengine. Kamwambia Hassan ibn Thabit, adui huyo anakuja, kafiri huyo anakuja, kum ilaihi wadrib unuka, simama umalize, akija huku ataua watoto na wanawake. Hassan akamwambia inni la uhsinuhu, hiyo ni fani, sio fani yangu, mimi unaniamrisha jambo ambalo sio fani yangu. Sayyida Safia akasimama akatafuta gongo kubwa, akaanza kumlimika. Alipopita akampiga nalo la kichwa, kaanguka chini, kakosa fahamu, dharba moja tu. Kisha alipomaliza akasimama Safia akakikata kichwa chake, wafasala aljasada min arras, kichwa kakiweka mbali na mwili uko mbali. Akamwambia sasa Hasani, tayari nimeshammaliza, iweza mchukue mburure mpeleke huko kando. Hassan akamwambia huyo hajafa, huyo bado huyo. Unaona vile miguu inapiga bado huyo hajafa. Sayyida Safia akachukua kichwa kile, wale wenzake waliomtuma wanamsubiri kule, kakichukua kile kichwa akakirembea mbele ya miguu yao huko. Sasa wale walipoona kichwa kiko mbele yao, wanawapa indhari kwamba msifike kule, kuna askari wakali, kumbe kuna mwanamke mmoja tu. Kisha akapiga kilemba katika kichwa chake kama vile wanaume wa Kiislamu, kisha akakamata upanga akapanda juu ya jabali, Allahu Akbar. Sasa kwa mbali anaonekana kama jibaba lilokuwa na miraba minne, lakini kumbe mwanamke dhaifu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wa Kiislamu, wakasaidiana kupigana vita kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Akaanguka chini Sayyiduna Ikrima ibn Abi Jahl, kaanguka na Dirar ibn al-Azwar, kaanguka na Harith ibn Hisham radhiyallahu anil jamii. Ikawa Ikrima anaitisha maji, maji, kiu imempata pale vita. Kaja mwanamke fulani anataka kumpa maji, fasamia sahibahu yainu, akamsikia mwingine anatoa ishara na yeye kwamba maji. Basi Ikrima kazuia mdomo wake, akamwambia isqihi, mpe yeye maji, la'allahu atashu minni, pengine yeye kiu yake kali kuliko yangu. Akazunguka mwanamke yule, ikaenda kumtafuta yule anaopiga yowe la kelele ya maji. Akifika kule na yeye anamsikia yule mwingine watatu, hao watu watatu walobaiana katika vita, namsikia na yeye anasema maji. Akipeleka kule anamkuta yule mtu watatu kisha kufa. Akaona maji ni nasibu ya mtu wa pili, akirudi kisha kufa. Akaona maji ni mtu wa kwanza, akirudi kisha kufa. Wote watatu wakafa kwa kiu kali pale, kwa ajili ya sacrifice kwamba mwenzangu ana kiu kuliko mie. Allah anasema yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanapendeleana. Waislamu wanapendeleana japokuwa wanahitaji kitu kile, kinasema bora apate mwenzangu kuliko mie. Sie tunapendeleana, sie tunapigana vita. Na Bwana Mtume angesema ujirani, Allah Allah jirani. Sasa siku kama hizi wewe umekaanga mkeo tayari pale, harufu njema inatokeza, unapita kwa jirani na mkeo anakuambia leo hawana kitu, watafunga watafuturu maji leo, na wewe unafurahia, sio unajitia waona leo wataona leo. Badala kumgaia kidogo unamsimanga, unamsema jirani yako. Bwana Mtume sasa anasema la zala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu, nilidhani kwamba huyu jirani atakuwa mmoja katika watu watakaonirithi baada ya kifo changu. Kila akija Jibril anaambia jirani yako, jirani yako. Leo jirani tunawatupa. Bwana Mtume ingesema atadruna ma haqqul jari ala jari, je, mnazijua ni zipi haki za jirani kwa jirani yake? Wakauliza sahaba ni zipi? Akamwambia in maridha faudhu, akiwa mgonjwa nenda kamzuru, umkamate mahala pa ugonjwa, useme bismillahi urqika wallahu yushfika, umalize umwombee dua. Baadaye umwombee kwamba hii ni mtihani tu Mungu amekupa, sio mwapize.
Nini ndugu yangu? Wengine wanamuuliza unaumwa na nini? Malaria. Huu ndio ugonjwa unaua watu sana huu. Malaria. Wewe bwana ukifika kesho kutwa shukuru sana. Juzi tumemzika jirani yako mwingine. Unaona kama mtu anamuingiza mwenzake katika balaa. Kwa hiyo unamuombea. Mtume anasema wa idha stansaraka fansuru, na kama atakuomba nusra mnusuru. Wa idha staqradaka faqridu, na akikukopa kitu kama unacho mkopeshe. Wa idha mata fashayyi'u, na akifa mpeleke jeneza lake, uwe nyuma unampeleka. Hii ndo haki ya ujirani. Wa idha staana bika fa'inu, na akikuomba msaada wa aina yoyote ikiwezekana msaidie. Wala tastatil alayhi bilbina, Mtume anasema wala usirefushe mbele yake jengo, illa biidhni, isipokuwa kwa idhni yake jirani yako. Unataka kujenga skyscraper mbele yake, yale majumba marefu. Shay bi shay yudhkar, kule Marekani kuna majumba marefu marefu kama ya WTC ilikuwa imevunjika ile ghorofa 110 na 11 zaidi. Sasa kulikuwa na bwana mmoja katika majuha, wanasema zamani kulikuwa na majumba makubwa makubwa, anakwenda kuhesabu. Sasa alipokwenda akawa anahesabu 1 2 3. Sasa maharamia wale makauboy wakamkamata, we unahesabu nini? Sasa nahesabu ghorofa zilivyokuwa nyingi. Akamwambia hujui kwamba hiyo hatia, kwa hiyo tutakutoa faini kila ghorofa moja unatoa $1. Akasema sawa. Akauliza umehesabu ghorofa ngapi? Akasema umehesabu ghorofa 10. Alikuwa kahesabu zaidi ya 15, zaidi ya 30. Umehesabu 10. Akamwambia haya, 1 mara 10 ngapi? Kwa hiyo toa $10. Akatoa. Baada ya kuondoka yule haramia akawafuata wenzake akamwambia nimemrusha, nimehesabu 30, nimemwambia 10. Kumbe karushwa yeye. Kumbe karushwa yeye. Sasa kuna watu wengine hudhani kwamba wamepata watu, kumbe wamepatwa wao. Sasa skyscraper ni zile nyumba kubwa. Mtu anaweza kujenga nyumba kubwa, na ni uzuri, ni fahari kwa Uislamu kujenga majumba makubwa, yakawa majumba yale ya heri na halali na hivi na hivi. Lakini kama unajenga nyumba ya jirani yako mbele ya jirani yako, basi mpe habari, ardhi yako, total deed yako, kila kitu chako. Lakini unamuomba ruksa tu kwa ule ujirani, hey bwana, upepo hapa mzuri utakuwa upati tena, jumba litakuwa mbele yako hapa, unasemaje? Atakwambia jenga, kisha atakuombea dua. Lakini ukijenga bila kumwambia, inaweza kuja hasad tena. Huyu bwana siku hizi anajiona ndo anaishi mbinguni kule, yuko mbingu ya saba kule, ataporomoka siku moja huko. Akipita mara naona maji yanadondoka, hey, mlo mbinguni fungeni maji huko. Kila siku inakuwa mambo hayeshi. Kwa sababu gani? Hukumuomba japo ukampa idea kwamba hapa kutakuwa na nyumba, japo haki yako. Kwa hiyo Mtume ndio maana akasema wala tastatil alayhi bilbinai illa biamri illa biidhnihi, usijenge jumba refu mbele yake isipokuwa kwa idhni yake. Usije ukauziba ile fresh air ikawa haiingii katika nyumba yake. Muombe naye idhni, atakupa idhni. Kisha Mtume anasema wa idha ishtaraita fakihatan fahdiha ilai, ukipita markiti ukinunua tunda basi na wewe mgaie kidogo jirani. Umechukua apples huku, maembe huku, paipai huku, ndizi huku, peleka kidogo jirani. Lakini hao majirani kupelekewa hivyo vitu wapo siku hizi, na ukienda kumpelekea mtu jirani yake utakoma. Wewe mke wangu siku hizi huyu unaona analeta mananasi, maembe hapa, we kuna nini kati yake na wewe? Wewe unamfuata wewe bwana, mbona siku hizi umezoea sana, naona madizi makubwa makubwa, maembe, una nini hasa unachokitaka nyumbani kwangu? Ukome tena nisikuone tena, chukua mwenyewe mananasi yako, unarushiwa kila kitu chako. Da, ujirani tuliokuwa nao sisi ni ujirani wa kuibiana wake zetu. Basi kuna bwana mmoja alitoka kazini, akifungua mlango mkewe kamzuia kwenye mlango, anamwambia mume wangu nataka chips chicken. Akamwambia basi subiri niingie ndani nikoge nishuke. Akamwambia la, nataka sasa hivi, nina hamu ya chips chicken. Akamwambia mke wangu, mimi ndo natoka kutaabani, niache nibadilishe nguo za la, sasa hivi kama unanipenda kanunulie. Mume kaingia kwa nguvu ndani ya nyumba. Akiingia ndani, mtoto mdogo kule ndani anamwambia baba, inna hunaka ifritun fi sariri yanam, baba chini ya kitanda yupo jini kalala. Baba akifungua chini ya kitanda anampata mwanamme kalala uchi kama alivyozaliwa na mama yake. Kumbe kaingia kwa ajili ya kuingia kufanya mapenzi na mke wake. Alipomwangalia uzuri akamwona ni jirani yake.
Hii ni haki ya jirani kwa jirani mwenzake katika karne zetu hizi tunazoishi. Lakini kupendeleana mazuri, tupendeleane, tunaibiana wake tu basi. Mke wake bwana, mke wake chuma mchuma kweli kweli, bomba. Basi unafanya kila aina ya mbinu mpaka umchukue. Lakini ujue kwamba Imam Shafi anasema man yazni yuzna bihi walau bijidarihi ya hadha in kunta labiban fa'lami, mwenye kuzini anaziniwa na yeye. Atakayezini na mke wa mtu na mke wake siku moja atapatikana. Atakayezini na binti ya mtu na binti yake siku moja atapatikana. Atakayezini na mama wa mtu na mama yake siku moja itapatikana. Man yazni yuzna bihi, mwenye kufanya kitendo hiki atalipwa walau bijidari darihi, japo ni katika ukuta wa nyumba yake atalipwa. Ndio maana anasema man yazni fi baiti akhihi bi alfai dirhamin fi baitihi yuzna biduni dirhami, mwenye kuzini ndani ya nyumba ya mwenzake kwa dirham 1000, nyumbani kwake kutafanywa uchafu wa zina free of charge, bila ya dinari hata moja. Tujue hivyo, kama tadinu tudan wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alaika, kipimo kile kile unachopimia watu na wewe utapimiwa na kipimo kile kile. Albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Waislamu wanapendeleana kwa uzuri na mazuri, wakaanguka wote kwa ajili ya kiu ya maji, na kila mmoja anasema mwenzangu ana haja ya maji kuliko mie. Vita vya Yarmouk Waislamu vilimalizika kwa nusra kubwa, lakini katikati ya vita kukatokea jambo moja kubwa. Jambo lenyewe yanaonekana baride, yani posta, mtu wa posta yule anayepeleka barua kutoka kwa Abu Bakri, amebeba barua, anauliza aina Khalid, yuko wapi Khalid? Ahmilu risalatan, kuna barua yake hapa kutoka Madina. Khalid akaipata barua, akifungua barua anakuta kwamba kifo kimeshamchukua Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sasa katikati ya vita, na yeye ndo kiongozi, na lililokuwa kubwa zaidi ya hilo, barua ile imeandikwa na Umar ibn Khattab, anasema Khalid ibn al-Walid, kuanzia sasa wewe sio kamanda tena wa jeshi, umeuzuliwa. Katikati ya vita, kwa sababu Umar alikuwa hataki Khalid kutokea kwa fitna ile, lakini mwenyewe Umar alipokutana na Khalid akamwambia Khalid, hawa wanakuambia kwamba mimi nilikuuzulu kwa sababu ya jambo lile, lakini abadan mimi niliwasikitikia wanajeshi waliokuwa nyuma yako, kwa sababu wewe ulikuwa ukipinda, ukiingia katika jeshi hurudi tena nyuma, watu wanaingia tu. Kulikuwa na watu maalum. Omar anasema hawa msiwatawalishe jeshi, miongoni mwao Bara ibn Malik anasema huyu mkimweka kiongozi jeshi letu litakufa, kwa sababu anaingia harudi nyuma. Wewe na Khalid vile vile anasema ninakupumzisha kwa sababu hiyo. Lakini wakati huo ulikuwa mzito. Khalid anaambiwa umeuzuliwa na kiongozi wa Uislamu kisha kufa. Sasa mahala pako wewe achukue Abu Ubaida Amir ibn al-Jarraha. Khalid akaisoma barua akaifunga, hajaitoa mbele ya Waislamu. Watu wakamuuliza, malladhi fi alkitab, madha yaqulu alkitab, barua inasema nini Khalid? Khalid akasema khairan, ndani yake kuna kheri kubwa, wasilu, piganeni vita. Vita vikaendelea, hakuitoa barua mpaka vita vimemalizika, Waislamu wameshinda. Akamwita Abu Ubaida akampa barua, akampa na uongozi, na yeye akawa chini ya Abu Ubaida. Angalia, hakuhamaki kwamba mimi nitarudi nyumbani. Kapigana chini ya uongozi wa Abu Ubaida, na Abu Ubaida akamtawalisha jeshi dogo pale pale. Wakaendelea na vita mpaka wakamaliza. Baada ya kumaliza vita vile, Warumi wakakimbia, walobakia wakauawa zaidi ya 600,000, wakauawa zaidi ya 60,000. Waislamu nao waliuawa wengi vile vile katika vita hivi, miongoni mwao Sayyiduna Abu Ikrima ibn Abi Jahal, Sayyiduna Dirar ibn al-Azwar, Sayyiduna Harithu ibn Hisham na wengine wengi ambao idadi yao ni kubwa vile vile katika vita vya Yarmouk. Hapo kuna baadhi ya sahaba walikosa macho yao katika vita hivyo. Mmoja wao Abu Sufyan, macho yote mawili yakawa kayapoteza ndani ya vita hivyo. Vile vile yupo sahaba mwingine alipoteza macho yake vile vile, alikuwa ni harisu shakhsi wa Mtume, alikuwa bodyguard wa bwana Mtume, anaitwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu.
Alipoteza macho yake yote mawili katika vita hivyo. Al-Mughira ibn Shu'ba alikuwa mtume anapokwenda yeye yuko nyuma yake kama bodyguard wale wanapokuwa nyuma ya viongozi. Kwa ajili hiyo Sayyiduna Muhammad Sayyiduna Mughira akapoteza macho, Sayyiduna Abi Sufyan akapoteza na macho, na Waislamu wengine wakastruggle kwa majeraha makubwa makubwa walioyapata katika vita vya Yarmouk. Waislamu Warumi wachache walivyorudi wakakutana na Herakla. Herakla akawauliza, ma balukum huzimtum, kwa nini mmeshindwa na jeshi dogo lile? Awalaisu bashara mithlukum, wale si ni watu kama nyie? Kuna mzee mmoja mcha Mungu maskini akamwambia, sikiliza, atadri limadha ghulibna, unajua ni kwa nini tumeshindwa? Innal qauma yaqumuna al-laila wa yasumuna an-nahar, wale watu wanasimama usiku kwa ibada, wanafunga mchana. Wahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Wayufuna al-uhud, na ahadi zao wanatekeleza, wanafanya mazuri na ni watu wasafi kabisa. Wa nahnu nashrabu al-khamr, sisi kazi yetu kunywa pombe tu. Wanazni, kazi yetu kuzini, kuibia na wake tu. Wanasriq, kazi yetu kuiba. Wala naamur bil ma'ruf wala nanha 'anil munkar, hatufanyi lolote. Kwa hiyo hawa Mungu kama kawatuma kuja kutupanish sisi, na kama sisi tungebadilisha tukawa kama wao, singetushinda, lakini wametushinda kwa siri kubwa waliokuwa nayo hawa. Herakla akasema sadaqt, umesema ukweli. Vita hivi ndivyo vilivyomfanya mpaka Herakla akasimama mbele ya mji wa Syria Damashq, akatoa mkono akasema, salamun alaiki ya Suria, salamun alaiki ya Suria, amani iwe juu yako Syria. Manake anaiaga, anasema salaman salaman duna liqa, hatutoonana tena baada ya leo. Katoka katika mji huu, Waislamu wakaingia, na ndo mwanzo wa kutamarkazi Waislamu katika mji wa Syria. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa a'lamu nnas, alikuwa na elimu. Elimu yake Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ambaye Mtume anasema ni habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad, anasema ilikuwa akitoa fatwa anaangalia Qur'ani inasemaje kwanza. Kama katika Qur'ani atakosa, anatizama hadithi za Mtume zinasemaje kwanza. Akikosa katika hadithi za Mtume anasema yandhuru ila qauli Abi Bakr, anatizama Abu Bakr kasema nini kuhusu habari hizi. Kwa hiyo fatwa yake kubwa alikitegemea vitu hivyo, Qur'an, sunna za Mtume. Kama hajapata naangalia fatwa ya Abu Bakr ikisema nini Abu Bakr kuhusu habari hii. Ilikuwa a'lamu nnas. Siku moja alimsikia mshairi anaitwa Labid anatoa mashairi, anasema ala kullu shay'in ma khala Allahu batila, kila kitu ni batil, kitaondoka isipokuwa Mwenyezi Mungu. Abu Bakr akasema sadaqta, umesema ukweli. Akasema wa kullu na'imin la mahalata zailun, na neema zote zitaondoka hazibaki. Abu Bakr akasema kadhabt, sasa hivi umesema uongo. Yani beti mbili hizi zote ni za ukweli, moja ya ukweli, moja ya uongo. Na ndio maana